Monday, kama unavyojua Monday inakuwaga na mambo mengi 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 mengi, watu wanaamka na furaha, si unajua tena. Langu jina ni Official Miss Zedylee, ama ukipenda niite Binti Mjusi, waga napenda sana kukipa kipaumbele jina langu la ukoo, si unajua wanaipa nguvu moja. Bwana, leo hapa Mlingotini katika moja na mbili kipindi na mada ambayo tutazungumzia leo, watu wengi waga wanasumbuliwa sana. Sasa nataka nikuulize we mtazamaji kwamba kitu gani ambacho kina watu wanakuwaga na msongo wa mawazo, yaani kitu gani kinachosababisha watu wanakuwaga na msongo wa mawazo sana? Mimi si mimi peke yangu, hata we mtazamaji ushawahi kuwa na msongo wa mawazo. Sasa ushawahi kujiuliza kwamba kitu gani ambacho kinachopelekea msongo wa mawazo katika maisha yako ya kila siku? Mi nafikiri kutokana na majukumu mbalimbali kama majukumu ya kazi, majukumu ya nyumbani, wanafunzi shuleni, si unajua wanafunzi kikili kikili, kwenye msongamano pale wa foreni, mwanafunzi anawaza jamani, kama saa mbili imenikutia hapa nipo stendi, je, shule nitafika saa ngapi? Basi akifika kule mambo mengi, mwalimu anakuwa haelewi, anakuwa anachapwa. Lakini kazini pia kuna matatizo mbalimbali, kuna challenge, changamoto kwamba kazini mpo watu wengi na kila mtu anakuwa na tabia yake, aidha bosi au wafanyakazi wenzako. Lakini majukumu ya nyumbani kama unavyojua vile, baba mama, unakuwa unapitia kwamba watoto wanakutegemea wewe kila kitu, kama single mother pale unakuta mama kachua majukumu na baba, tuseme mama baba kamtelekeza, lakini mama anahangaika, ana struggle kwamba atafute chochote kitu tonge awalishe watoto. Lakini leo hapa tutaungana na daktari, atatuambia kuanzia kadha wa kadha wa kadha kitu gani ambacho kinachopelekea watu kuwa na msongo wa mawazo. Jongea nami mwanzo mpaka mwisho.
Dr. Heri Christian, ni daktari kutoka Royal Polyclinic. Niseme tu nini maana ya msongo kabla sijaelezea dalili na vitu vingine jinsi ya kuepuka. Msongo wa mawazo kwa lugha nyepesi ya rahisi inaweza kueleweka, ni mwitikio wa mwili katika hali fulani. Unapokuwa katika hali ya ambayo si ya kawaida katika mwili ambayo inaweza kuleta huzuni, basi mwili huitikia kwa kuleta msongo, kwa kuleta mawazo, kwa kuleta hisia ambazo zinakuwa na niseme negative attitude kwenye mwili. Kwa hiyo msongo kwa definition au kwa maana rahisi ni mwitikio wa mwili dhidi ya hali fulani. Sasa msongo unaweza ukasababishwa na vyanzo tofauti. Hakuna chanzo kimoja ambacho kinasababisha msongo, ila inaweza kuletwa na hali tofauti. Kwa mfano, msongo unaweza ukapata katika mazingira mengi. Kwa wafanyakazi anaweza akapata msongo kazini pale ambapo atakuwa amefukuzwa, yes, akapata msongo. Lakini msongo unaweza ukatokea kwa wafanyabiashara, kwa mfano akapata hasara au kwa mfano biashara yake ikaungua moto. Yes, kwa matukio yote kama hayo ambayo hayaleti hali ya kupendezesha, basi huwa utapata msongo. Lakini pia wakati mwingine msongo unaweza kutokea kama jambo fulani likichelewa. Kwa mfano unaweza ukataka ukawa mtu anaweza akapata stress, akapata msongo kwa kuchelewa, kwa mfano kuchelewa ndege, au mwanafunzi anapokuwa amechelewa kufika shuleni kwa wakati, au mfanyakazi ofisini, basi ukapata msongo. Yes, na wakati mwingine sana sana hali ya kiuchumi, especially kukosa fedha ambayo imekuwa ni sababu kubwa kwa jamii yetu ya kisasa ambayo inapelekea watu kupata msongo wa mawazo. Lakini pia sababu nyingine ambayo si ndogo wala si ya kudharaulika, kwa sisi watabibu wa afya, stress kwa wagonjwa, niseme idara ambayo nipo, inatokana na mtu kuwa na magonjwa ya muda mrefu. Kwa unapokuwa na ugonjwa wa muda mrefu ambao unatumia dawa kwa muda mrefu zikakutosha, basi mwisho wa siku mwili unaitikia kwa kupata stress na vitu kama hivyo. Yes, hiyo ni maana ya stress. Lakini tuje tuseme dalili za stress au utagunduaje wewe una stress. Cha kwanza unakuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kwamba muda wote akili yako itakuwa haitulii kwa sababu kuna kitu kinakuwa tortured, kinaumiza ile uwezo wa mwili, uwezo wa akili wa kufikiria kawaida. Kwa hiyo mtu atakosa uwezo wa kufikiria akiwa kwenye stress. Kitu kidogo kinaweza kikamshinda kwa sababu tu akili yake haiko kwenye mpangilio mzuri kufanya vitu katika mantiki au katika order iliyo sawa. Lakini pia kwenye mwili mtu anaweza akadhoofika mwili, na mara nyingi stress zinapelekea mtu anapungua, anakonda kwa lugha ya kawaida. Yes, kwa na wakati mwingine mtu atashindwa kufanya kazi zake katika hali ya kawaida. Kwa hiyo atapata matatizo mengi zaidi, atashindwa kufanya kazi katika ubora kwa sababu ya stress. Nikimalizia tu na jinsi gani mtu anaweza akaepuka au njia za kuepuka kupata stress.
Cha kwanza kama unaweza ukagundua, uwe na uwezo mzuri wa kugundua ili jambo nililonalo linanipelekea stress. Utajuaje linakupelekea stress? Kitu chochote ambacho unaona kiko nje ya uwezo wako, aidha kwa kukipatia suluhisho, basi mwisho wa siku kitakupelekea kupata stress. Kwa hiyo unapoona una jambo ambalo linashindwa kukupa uwezo, ni vyema ukapata msaada. Kwa mfano, kwa sasa hivi wapo wanasaikolojia. Ni watu ambao wanasaidia watu wanaopata shida kama hizo. Yes, unaweza ukapita kwa mwanasaikolojia, akakusaidia, ukamwelezea shida yako, naye akakusaidia katika njia ya kulitatua. Kama una uwezo wa kuface na ukapata solution, basi itakuwa vyema ili kuondoa stress. Lakini kwa stress kwa wagonjwa kama nilivyozungumzia, mara nyingi wakati mwingine tunaishia kutoa dawa. Dawa zinasaidia kupunguza msongo, zinasaidia kupunguza mawazo, na vile vile tunatoa dawa kwa ajili ya kusaidia kutibu ule ugonjwa ambao umepelekea stress. Kwa hiyo njia ya muhimu kwangu naona kwanza ni kuface tatizo, lakini ukiona linakushinda basi jaribu kutafuta msaada kwa watu ambao wanaweza kukusaidia kwa mawazo kama ilivyotajwa wanasaikolojia, especially kwa dunia, kwa kizazi hiki cha sasa ambacho stress nyingi huwa sababishwa na issue ya mahusiano. Yes. Yeah, namna hiyo.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Ziada, nafikiri daktari ameelezea mengi kabisa vitu gani ambavyo vinapelekea watu kuwa na msongo wa mawazo. Mimi nachokwambia tu comment pale katika TikTok unapatikana kama Z160. Ukicomment ukiniambia na wewe kwa upande wako kitu gani ambacho kinasababisha watu kuwa na msongo wa mawazo, utakuwa hujakosea. Bye bye mpaka wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.